Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana naona Zari bwana anavyowowo
Yuko vizuri.
wa moto.
Yuko vizuri.
Yaani ukiona mimi nimekiri kitu, mimi agasikiri vitu vya kishamba.
Kwa kukubali vitu ambavyo si
Ndio maana mimi nasema Katanasha ni ka kawaida.
kwa kanini kashape kwa wewe unaona ni hivyo, lakini mimi naona ni mzigo. Kwa kila mtu anakuwa ana mtazamo wake. Kulingana ni mzigo.
Kwa mfano Tanasha wewe unaona mzito.
Tena wa kuzidi, lakini wewe unaona ni wa kawaida sana. Kana kawaida.
I say huu Zari huu.
Yuko vizuri.
Nimevulia kofia. Yaani ukiona mpaka mtu amevulia kofia, jua ni hatari.
Na Kwamba umekuvuruga.
Alafu hawa Zari Nation wanasema kitu organic.
Ni hatari chenyewe.
Kuna organic na inorganic.
Sasa ni organic.
Kwa kina Tanasha zile ni
Inorganic. Hii ni OG kama OG.
inorganic, lakini hii ni OG organic.
Okay. Sawa sawa. Sisi yetu macho. Zari alikuwa kwenye party bana ya brother yake, birthday party, alikuwa anaenjoy siku ya juzi.
Alafu inaonekana Zari anapagawaga kabisa akisikia nyimbo za Diamond.
Ya waga, alafu mara nyingi wanampigiaga na wenyewe sio shajua kwamba Zari yupo. Weka Papa Mobimba na Diamond Platnumz. Atitakatia titakati sikuma den.
Kwa kwamba hapa Zari hata kama amekaa lazima amke.
Lazima tamka. Anakaa Diamond, Zari ana mawazo. Piga ngoma gani?
Sasa daktari anajisikiaje anapoona mbona kama anafurahia sana nyimbo zao aka kadogo.
Wanavyodai za chini chini, Daktari hayupo tena. Yani mambo ni mazito sana.
Jamaa anateseka.
Mambo ni mazito sana.
Jamaa anateseka.
Nani? Daktari hayupo.
Kwamba za chini chini kashafukuzwa.
Wameshaachana. Kila mtu ana hamsini zake. Si mara juzi na of course sema tu ni hiyo taarifa nilileta, nishaleta wanatugeza, lakini nice to wewe jinsi ya kuiwakilisha kwa sababu wewe ndo final say uliwakilisha vibaya, lakini ujumbe kwa ni kwamba Zari niliona pia ulivyokuwa umeipandisha ilivyokuwa, wanasema Zari aliulizwa swali na shabiki moja, Zari asivi uko una mtu au upo free? Akasema kwamba hivi asivi nipo single, lakini sihitaji mtu yeyote, sihitaji mtu yeyote. Kwa manake ameshaachana na comment za watu kwa manake ameshaachana na yule daktari wake.
Daktari.
Yeye mwenyewe anasema kwamba Steve niko single, lakini sio kama nahitaji mtu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Zari of course ukiangalia daktari haonekani asili karibia mwezi mzima.
Bwana, hebu tuangalie hapa video ambayo Zari kaweza kuiposti akiwa na katika kweli kweli.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia Zari Nation hapo akaja akasema kitu OG.
OG organic.
Huyu hapa anasema kwamba anawapa tabu sana mpaka wanahangaika na vitu vya Uturuki na wengine wanaweka magodoro, lakini wapi?
Hataweza kumfikia Zari the Boss Lady ni kiboko.
Hawataweza.
Zari ndo mtaalam, ni mrembo wetu, kwamba yeye ana kitu OG, lakini kuna wengine sema pia amefanya surgery. Juma Lokole pia mara nyingi nakuwa namuona anamsifia kwamba yeye ana kitu cha OG, ana shape OG, sio mafeki kama mafeki leo wanaosema wengine. Yeye kabarikiwa ana shape ambayo ni sio la surgery. Lakini kina Maimartha anakuambia surgery 11 anazozijua yeye. Sasa sijui nani tumwamini.
Lakini Kazari pia kameanza kama kupungua.
Mwili umeonekana mdogo sasa hivi.
Yani ila mzigo uko pale pale, mtaji.
Kaanza kupungua labda mtaji wake.
Watu wanasema, wanawake wanasema mtaji upo.
Mtaji upo. Siku hizi mpaka katoto kadogo yani.
Wanawake waliwaza nini mpaka eti wewe kulita mtaji?
Biashara yani, kwa sababu unajikuta labda wanatembea watatu, alafu mwenye mzigo ndo anakuwa mara nyingi nyingi. Kwa hiyo Mungu ndugu yangu na mtaji wewe bora wako yani. Na mimi. Yani hizo ndio kusababisha wanawake wanaanza
Ukimkuta mke wako anasema wewe ni mtaji.
mtaji piga kabisa. Naanza kusema ni mtaji, mtaji gani wakati nimekuoa? Kwa hiyo kwamba yani ukipita mtaani ukiwa na shape utasikia tu dada wewe. Kwa hiyo wale madada wanasema kwamba siku kumbe shape ndo mtaji, biashara.
Ndugu yetu tunatafuta mitaji.
Mtaji sana. Fanya mazoezi.
Kama sema watu wanasema ukiwa na wewe zaidi ya mtu aliye na degree.
Hata kuwa na mtaji kwamba mimi asime tafuta mtaji, natafuta nifungue biashara si ya 700,000, natafuta mtaji, sema pole.
Ukiwa na degree alafu flat imekula kwako hiyo mzee baba.
Yani yeye akijua kwamba leo nikitembea mtaani muda saa 10 mpaka saa kufikia saa 1 nishapa ni wakia wa kupata mshikaji wa kunipa hata laki.
Hivi wale watu wenye mashepo sasa hivi wanaweza kuwa na maisha simple kwa sababu yani wanaweza kuwa na maisha fulani yenye bahati.
Kwa sababu ukiwa na shape maana yake unaweza kuolewa hata na doneti
Lakini mara nyingi sasa kiuhalisia sasa kilivyo, hao wenye mashepu huwa hawaolewi.
au ni kule kudanga.
Na ukija kuangalia hata yule tajiri ambaye amekuchukua anakupea kwenye bata, si ni aje ni aje, mwanamke wake wa kawaida sana, lakini wale nyie mnatumiwa kwa sababu wanachukuliaga nyie watu wenye mashepu labda ni mtu fulani ambaye hana future ya maisha, yaani mtu ambaye yeye anakuwa analingia shape lake, yani kama mimi naweza nikaenda sehemu yoyote.
Ana mke wake analingia shape lake. Nasema sasa wanawake wengi wenye mashepu sasa hapo ndo wanafeli. Unaona hata kwenye maigizo gizo wale.
Yeah.
Hivi unanionaje?
Unanionaje? Anageuka. Yaani sika vile, yani kitu fulani kama mimi hii ndo, yani ndo bucha yangu, yani ndo mtaji wangu, yani hapa mimi kitu chochote kitaenda fresh. Kwa hiyo wanaume wanajikuta wanakuwa wanawake safi safi sana.
Lakini wakitulia
Yaani mwanamke ambao naoa kabisa, inabidi ukiwa na shape la vile basi uwe pia na future za maisha.
madoni hapo wanajiweka.
Sio unakuwa na shape ya vile unakuwa unafikiria tu mimi ukinizingua mimi naachana na wewe. Kwani nini? Kwa sababu unakuwa unahisi kama vile atanitaka, inakuwa sio poa.
Mwanaume yeyote ananihitaji.
Kwa Zari yuko vizuri.
Nagombana na kwambia hivi unajua ni wangapi wanalilia, wangapi wananihitaji?
Kwanza ni kama bahati mimi kuja kwa hivi mtu kama wewe.
Una hadhi ya kuwa mimi.
Mtu kama wewe, yani afu jisifu kabisa. Yani wanawake sisi tunaonaga sisi kama vile si yani si watu gani ambao tuna shida sana. Inabidi siku moja tuje tuone
Inaonekana unateswa sana na mapenzi wewe.
wanawake wanapenda sana kutupanda kichwa. Inabidi sometimes hata tuje tutengwe. Yaani wanaume wote tu, hata wa Ulaya wapi tuje tuwetu, hata Afrika na nyewe muende kule. Ila wakienda Ulaya kule wanaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu, wanawake washaendelea kule. Waje huko wanawake wote Afrika ambao hakuna hata miundombinu mizuri. Na sisi twende Ulaya tuone naye atakayeteseka ataanza kumfuata mwenzie.
Sasa kwamba wale wengine wanaingia 10 times. Zari ni sexy body bwana.
Yuko vizuri. Mtoto ananyonga.
Kweli anavyolinyonga, anavyolibimbirisha.
Ni hatari, alafu mbele ya kakake. Ni hatari. Zari.
Anavyolibimbirisha.
Atetakate atetakate sukuma. Ding. Ni hatari sana.
Ila mimi ningekuwa na Diamond, ningekuwa mimi ndo Diamond, ningetulia kwa Zari pale.
Huwezi jua ni nini. Zari alikataa mwanzoni, akawa anasema yuko na King Bae, mara tena akaja tangaza mwingine Dark Stallion. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba okay, sina haja tena kuendelea kulilia penzi lako wakati umeshanikatalia. Unajua wote walikuja ku lose interest kila moja baada ya Diamond kuwa na Tanasha, yale mawazo ya Zari akawa ameisha. Zari alipoona Diamond amekuwa na mwanamke mwingine, naye akaanza kuwa anatafuta, ndio kina Mange Kimambi anasema kwamba akaanza kujioa. Lakini alikuwa na mpenzi wake. Kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba eti alikuwa anajioa, mara anaposti pete si nini nini nimevalishwa, kumbe hata hamuoni mwanaume.
Akaanza
Ndio akasema kwamba hivi vipi huyu anajioa au ameolewa kweli? Umeona? Kwa hiyo kila mtu hapo ndo matumaini akaanza kuwa naye, mimi kuwa na Zari, mimi kuwa na Diamond, akaanza kupungua.
sasa kila mmoja aliona amesha move on kila mmoja.
Amesha move on ya huyu hapa ameshapata mpaka mke wake anasikia na mimba sasa.
Unajua Diamond kumbe angekomaa mpaka sasa hivi angekuwa single.
Angosharudiana.
Ete?
Angosharudiana ya. Angekuwa single tu kama hajakutana hata na sikio ndio kuwa na Tanasha ni aje ni aje. Angekuwa ndo asharudiana. Kwa sababu Zari alifanyaga vile kwa sababu ya baada ya kumwona Diamond yupo tena na Tanasha.
Da. Yuko na Tanasha.